Mjini. Bwana mtazamaji wa Kidani Stars, Yanga 4 Zalan wakiwa nyumbani 0. Hivyo ukae ukijua waliosema kwamba Nabi sio mtaalamu wa mechi za kimataifa, leo jibu amelipata. Zalan kapigwa kama ngoma na Yanga. Mayele 3, Feisal 1, Yanga 4. Jina lako nani mrembo?
Engineer Rosette Lohim. Yeah.
Bwana, huu utakuwa udongo umechanganywa huu. Huu ni udongo wa Nyerere na sehemu nyingine. Mimi naamini.
Mzungu wa Yanga.
Usiniambie.
Yeah.
Ama kweli mlete mzungu, mlete mzungu. Yanga na wao wana mzungu wao, mwanadada mrembo kabisa. Dadangu bwana wewe, nataka uniambie mchezo umekamilika, kitu gani unaondoka nacho kama furaha yako leo?
Pila chocolate. Pila utamu.
Pira? Pira utamu.
Yes.
Kwa hiyo
Pila chocolate, pila utamu ndo nalo ondoka nalo, lakini wasipoe, wasiwe wapole, wasidharau. Unaona kipindi cha kwanza kilivyokuwa, walikuwa kidogo down Yanga, wanapata nini milango, lakini matokeo yakawa sio mazuri. Kipindi cha pili ndo wamekuja kuonyesha nguvu zaidi, which wangeonyesha kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili tungekuwa na magoli mengi zaidi. Kwa hiyo wasidharau, kila kitu wachukulie serious hivyo. Ila pila chokoleti kipindi cha pili tumeliona, pila utamu.
Sasa leo mlikuwa Sudani ya uongo leo, mmeshinda 4. Wiki ijayo mtakuwa Tanzania ukweli hapa hapa. Unategemea Zalan atapigwa kama nani?
Oya, sikwambie mtu.
Waambie wewe.
Leo ijayo sita.
6.
Sita hizi hapa.
Wanakula 6 Zalan, si ndio?
Yeah.
Aya, sasa leo dakika 90 mchezaji gani ambaye ameperform kwako unasema yule good?
Mayele.
Kwa nini Mayele? Hat-trick. Na wifi yako amejaa huko.
Asante.
Hebu mpe salamu wifi yako kwa Mayele.
Aendelee kumtunza hivyo hivyo.
Bwana, tuache kidogo tuko kazini. Bwana, mimi mwisho kabisa nataka tuongee na hili kwamba Yanga ameshinda leo, lakini tunajua watu walikuwa wanasema kwamba Nabi anaweza sky bench leo, labda naye pia hivi na vile nini na nini. Hebu waambie wale wenzenu.
Waendelee kupata surprise hivi hivi. Waendelee kupata surprise hivi hivi. Walikuwa wameshaweka kuwa kwamba Nabi atakuwa yupo, lakini mwisho wa siku wanakuja kumuona. Kwa hizi surprise wataendelea nazo hivi hivi. Hii ndo Yanga.
Nikunong'oneze kitu. Wanasema hivi, wao wameshinda ugenini kweli 1-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet, nyinyi mmeshinda ugenini ya uongo.
Haijalishi babu. Hii ni ugenini tu.
Bwana, asante sana mamangu.
I don't know.
Bwana.